Na kwa mfano nimefanya utafiti, watu ambao wanastaafu ambao hawajajiandaa, yaani wewe sasa hivi unajua unastaafu, hujajiandaa kwa kuandaa uchumi wako kabla ya kustaafu, yaani ukaanzisha baka mradi kakuku, ukaanzisha baka kulima, siku unastaafu ukapewa ile hela alafu ndio unaanza kusema nataka nifanye biashara fulani. Kwa utafiti niliofanya, hao watu wanaishia, kama atanunua gari atanunua bovu, kama atanunua shamba, hilo shamba linakwenda linapotea tu hivyo hivyo. Naona na kama ataanzisha mradi unakufa, kwa sababu yeye hajui anything about business. Kwa hiyo na kwa sababu ana hela amezipata mara moja, wengine unakuta anaingia ndio anakuja anajenga na ile hela anafa. Kwa hiyo wengi pia wanakufa baada ya miaka 2, wale ambao hawajajiandaa. Yaani ukistaafu kama ulikuwa hujajiandaa, miaka 2 ijayo utajikuta umeondoka. Kwa nini? Ulikuwa hujajiandaa. Kwa hiyo shock inakuja. Ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi nakueleza mambo ya msingi sana. Usio sahau sijui nini sijui nini. Lazima.